Nini? Kwa tukaangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza tuliona kwamba sheria sio ya mtu wa haki. Sheria ni ya watu wenye dhambi au wasio wenye haki, watu ambao ndani yao hakuna asili ya Mungu kabisa, wamemkataa Mungu kama walivyofanya Wayahudi, wakapewa sheria kwa sababu walikuwa wamemkataa Mungu, walimkataa Kristo ambaye alizungumzwa kama lugha ya picha. Labda niseme tu jambo la kwanza la muhimu sana. Unajua maandiko ya Agano la Kale, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, ni lugha za picha zinazomzungumzia Kristo. Lugha za picha, ramani, maelekezo, mifano ambayo yanamzungumzia Kristo. Na huko nyuma tulizungumza sana, kwa mfano mana, tukazungumza habari za maji kutoka mwambani, tukazungumza habari za nyoka wa shaba. Huko Mwanzo ndo mti wa uzima. Kuna vitu kibao ambavyo Mungu alikuwa ameviweka kwa habari ya Kristo. Kwa hiyo ukisoma kule hupati explanation. Ndio maana tuna vitabu ambavyo vinaelezea Kristo ni nani, vinamfunua Kristo kwa uhalisia wake. Vitabu ambavyo ni vya muhimu sana. Sema shida ni kwamba Wakristo wengi sana wanapenda kusoma vitabu vya Agano la Kale kama ni halisi, badala ya kusoma kama ni lugha ya picha ambayo inatakiwa kutafsiriwa kwenye maandiko ya Agano la Kale. Kama umekuwa ukinifuatilia utagundua ya kwamba nilikuwa nasoma Zaburi alafu nakuja nasoma vitabu vingine vilivyoandikwa baada ya Yesu kuja. Utagundua nilikuwa nasoma vitabu vya Musa alafu nakuja kwenye Waebrania, alafu nakuja nasoma vitabu vya Zaburi, nakuja kwenye Waebrania, nakuja kwenye Waefeso, nakuja kwenye Warumi. Nilisoma habari za Ibrahim kule Mwanzo 12, nikamsoma kwenye nani? Kwenye Warumi 4 na Warumi 3. Tulisoma Wagalatia 3, tunaona habari za Ibrahim, tumemtoa kule kwenye Mwanzo. Kwa kule Ibrahim tunamuona anatoa mwanawe, lakini actually ilikuwa ni lugha ya picha ya Yesu Kristo. Akaambia, no, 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 I was showing you something. Usimchinje mwanao, tazama mwanakondoo. Ambayo baadaye Yohana anasema mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kule kumejaa mapicha. Sasa sikiliza, kama hujui kusoma Biblia namna hiyo, kila siku utasoma kule kama ni halisi, badala ya kusoma kama ni picha. Actually, zamani tunajua wakati wa picha zamani, ukipigwa picha mtu anakuja na zile kamera za zamani ambazo zina mkanda. Ukipigwa picha unaweza ukaonyesha ule mkanda, lakini ukiangalia ule mkanda haufanani na sura yako kabisa. Unaona kama vitu vyenye mawingu mawingu na nini, lakini ikipelekwa studio ikapitishwa kwenye mashine maalum ya kuosha ule mkanda, ile picha yako inakuwa halisi sasa. Inakuwa halisi sasa. Ndivyo Agano la Kale lilivyo. Maandiko ya Agano la Kale, Old Testament, ambayo ni Mwanzo mpaka Malaki, ni lugha ya picha. Yaani actually ni kitu ambacho kiko kificho zaidi. Sasa ndio maana juzi tulimuona Filipo. Filipo alikuwa anasoma Isaya 53, nani? Yule towashi anasoma Isaya 53, lakini alikuwa hapati kitu kabisa. Alikuwa hapati kitu kabisa. Akauliza, huyu mtu ni nani? Filipo akaanza kumuelezea, kwa sababu Filipo alikuwa anajua kitu halisi, lakini towashi alikuwa hana habari za Yesu. Kwa actually huwezi kuelewa maandiko ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki kama ufunuo wa Yesu haupo. Ndio maana watu wengi wana struggle. Wanasema kwa kule wakimuelezea Mungu wanachanganyikiwa kabisa, wanamuona Mungu katili, ni jamaa fulani noma, amazing. Yaani jamaa, kwa nini wawekee sheria ngumu hivi? Kwa nini hafanyi? Kwa sababu hawaelewi moyo wa Mungu ambao umefunuliwa Yesu Kristo. Kwa kama ukitaka kujua moyo wa Mungu lazima upite kwanza kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyemfunua kama ilivyoandikwa katika Yohana 1:17. It is very important kabisa. Na 18. Kwa ni muhimu sana unaposoma kule uwe unajua kutafsiri hizo figures of speech, uwe unajua kutafsiri hizo typologies, uwe unajua kutafsiri hizo maps au directives, ikiwa ni pamoja na sheria. Sheria yenyewe inatakiwa itafsiriwe. Na ndio maana huku mbele kwenye Warumi tunaanza kutafsiriwa sheria. Tunaambiwa kumbe kuna sheria ya aina mbili bwana. Si tumejua sheria. Kuna sheria ya dhambi na mauti, alafu kuna sheria ya roho wa uzima. Hiyo sheria ya dhambi na mauti ndio sheria aliyotoa Musa kwa wasioamini. Sheria ya roho wa uzima ndio sheria aliyotoa Yesu kwa walioamini, actually, ambayo ni matokeo ya kazi ya msalaba. Iko very plain. Ukishaelewa hiyo unaweza ukamuelewa Musa. Ndio maana Yesu akawa anawachana kwenye Yohana 5. Akamwambia mimi sitawashtaki, lakini Musa atawashtaki. Nyie si mnamtumaini, ila hamuelewi. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi sipo, Musa hamwezi kumuelewa. Kwa Musa Alitakiwa aeleweke baada ya Yesu kuja. Ndio maana kwenye mambo ya Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Musa mwenyewe anataja habari za Yesu. Alafu anasemaje? Bwana ataondokesheni nabii katikati yenu. Alafu akanasema huyo msikieni yeye. Maana yake anasema kama mimi, lakini yule ndio atakiwa kumsikia. Kwa actually Musa alikuwa amepiga saluti ya kwamba kuna nabii anakuja ni noma kuliko mimi. Actually ilikuwa ni lugha ya Yesu. Kwa hiyo tumesoma kwenye Yohana, tukasoma kwenye Matendo ya Mitume, tukasoma kwenye Waebrania, zote zinazungumza nabii huyo aliyekuwa anatabiriwa ni Yesu Kristo. Kwa wao waliona kama nabii, hawakumuona kama mwokozi. They didn't understand. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa chini ya sheria ya dhambi na mauti. Kwa walikuwa na mioyo migumu kwa sababu hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao, hawakumwamini Mungu. Sasa tuliona mambo kadhaa ambayo Yesu amefanya ambayo kama vile ilikuwa ina contradict sheria. Lakini haikuwa ina contradict, alikuwa anaiperfect au anaitimiliza. Kwa sababu sheria ina requirement, ina mahitaji. Lakini Yesu ndio anayegawa mahitaji ya sheria. Kwa mfano, sheria inasema lazima ufe. Yesu anasema nimekufa kwa ajili yako. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa Yesu akafa. Watu wengi hawaelewagi hiyo. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndio maana Yesu akafa ili wewe usife. That's very plain. Sasa tunajuaje kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na Yesu alikufa? Tunaona kwenye huo huo mstari anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu. Karama maana yake nini? Kitu kinachotolewa bure, free gift. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo mauti hakutoa Mungu. Ndio maana anasema hivi, sheria mauti, karama ya Mungu. Unaona namna ya kutafsiri maandiko? Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa God is not a death dealer. He is a life giver. Translated, imeisha. Najua una maswali mengi vipi kuhusu Sodoma. Actually nimeandika sana kwenye kitabu cha Moyo wa Baba kwa marefu sana kuelezea Sodoma na Gomora, kuelezea mambo mengi ambayo Wakristo ukiwaelezea kwamba Mungu anaponya, Mungu sio muuaji, Mungu sio nini, hawezi kuelewa mpaka upate muda wa kuchambua hayo maandiko na kuwaelezea kwa ufasaha zaidi. Kwa it's very important. Kwa leo tunaendelea na kile ambacho tumeanza. Tumesema jana mwamini sio mtu mwenye roho, mwenye moyo wa aina gani? Mwenye moyo mgumu au moyo wa kutokuamini. Ndio maana inaitwa mwamini. Mwamini, someone who believe. Kwa shida ya mwamini hawezi kuitwa mtu asiye na imani kwa sababu mwamini ana imani tayari. A believer has got faith. Ndio maana anaitwa mwamini. Kama umemwamini Yesu Kristo unaitwa mwamini. Kwa shida ya kutokuwa na imani sio ya mwamini, sababu he believes. Bwana asifiwe sana. Kwa tunataka tuangalie baadhi ya mambo ambayo nitaka jana tucheki. Tulianza jana kucheki kwenye Yeremia wakati anatabiri Agano Jipya, na nataka tuone mambo kadhaa. Yeremia, kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 29 mpaka 30, na tuanze 29. Yeremia 31 mstari wa 29. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Nafikiri hapo ndo alipo cancel habari za laana ya ukoo ambao watu wengi wanapenda kusema. Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake. Ezekieli pia ameipiga sana hii. Anasema kila mtu alaye zabibu kali meno yake ndio atakayetiwa ganzi, sio meno ya mtoto wake. Angalia siku zinakuja, 31 hiyo. Asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda. Huo ulikuwa ni utabiri. Anasema hivi, agano jipya ni hivi. Anasema si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao, wale waliokuwa na shida gani, walioasi jangwani, katika siku zile nilipowashika mkono na kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israel. Kwa hiyo kuna change ya agano. Kuna change ya agano. Kuna badiliko la agano. Nyumba ya Israel. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Powerful. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Angalia mambo haya yote. God is saying I will do. Hakuna hata kitu ambacho mwanadamu anakifanya. Ndio maana wokovu ni kazi ya Mungu. Yona anasema salvation belongs to God.
Anasema agano hili nitakalofanya. Angalia tenses, nitakalofanya. Nani? Mungu. Na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria, anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Unaona anachokisema? Na katika mioyo yao nitaandika. Mungu anasema nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Something to explain. Watu wakiona neno nitaandika wanawaza kama Mungu ameshika kalamu alafu anachora kwenye moyo, kwa sababu ukisema moyo watu wanawazaga na wanawaza ili moyo wa kibiolojia unaopump damu. Kinachozungumzwa hapa ni mtu wa ndani, ndani yao. Ni sawa na kusema ndani yao, yaani wewe halisi. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Tunaelewa hiyo principle vizuri. Kwa anaposema nitatia sheria yangu ndani yao, maana yake nitaweka sheria yangu ndani yao. Sheria gani? Sheria ya roho wa uzima. Kwa nini? Ndio maana amempa huyu mtu roho wa uzima. Mungu akikupa roho wake ndani yako, maana yake kutokea ndani unauishi uungu. Ndio maana anasema nitatia. Maana yake sheria ilikuwa inapima mwanadamu uwezo wa kumpendeza Mungu. Mungu alichokifanya akatia sheria moyo nani, roho wake ndani ya huyu mtu, ili kutokea ndani huyu mtu ampendeze Mungu. Ndio maana akasema hivi, wala hakuna mtu atakayesema mjue Mungu, maana kila mtu atajua. Hii neno mjue Mungu haimaanishi shule pase, lakini mtu mwenyewe anajua, wow, I have God, nina mahusiano na Mungu. Nina mahusiano, sio kwamba wasifundishwe. Ile personal knowledge. Yaani unaweza kumwambia mtu habari za Mungu, lakini moyoni mwake ana uhakika, ana conviction ya kwamba naye Mungu, naye Mungu. Kwa akienda kanisani kujifunza habari za Mungu, akienda Facebook kujifunza habari za Mungu, sio ili ampate Mungu. Anaenda kujifunza habari za Mungu aliye naye, kuboost understanding juu ya Mungu, kujua, kwa sababu kule kujua kuna matokeo. Huko mbele tunazungumza nguvu ya kujua kilichoko ndani yako. Kwa anasema ili mjue, ili mjue. Kusoma kwenye vitabu vya Paulo kazungumza vitu vingi sana, kujua, kujua, mjue, mjue. Anasema Mungu, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Mungu siachi kufanya sala na maombi kwa ajili yenu, ili macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mjue tumaini la utukufu, sijui na nini. Kwa anaelezea mambo ambayo yako ndani ya Kristo yanategemea na knowledge ya kile kilichofanyika. Hicho ndo tunachokifuata kanisani. Tunaenda kujifunza about what we have. Shida ya leo kanisani, ukienda unafundishwa about what you don't have. Na kila mtu anajaribu kukuonyesha kwamba umepungukiwa, Mungu hajakutoshea, unahitaji nini, umeokokaga hivyo, lakini sasa anakuonyesha umepungua, hakuna kitu hauna. Unatoka pale umeinama chini baada ya kunyanyuka, baada ya kumsikia habari za Mungu. Actually, mtu akisikia injili anaondoka akiwa amefurahia, anafurahia zaidi Mungu aliye naye. Akisikia injili. Unless akisikia porojo zingine anatoka ameinama. Umeenda kule umesengenya watu wengine, kama kuna mtu anakuchukia Mungu atampiga. Unasema amen. Ukitoka hapo unawakumbuka watu wote wanaokuchukia. Oh, unaona? Wanao sijui shimo wamejichimbia wenyewe, watazama wenyewe, sema watazama wenyewe, watazama wenyewe. Unatoka hapo umeshafukia watu, ukutana nao mtaani uliokuwa unawaza wakati unaomba na kwamba watazama wenyewe, unaanza kuwafikiria. Ukutana na ile ulishamfukia kule kanisani, ndo anadunda tu, unakuta kwanza amenunua gari jipya, kimoyo kinaanza kuumaje. Ndo maana there is a difference between the gospel and the gossiping. Injili sio habari za watu. Kumwambia mtu mwingine habari za mtu mwingine aliyekutenda hivi atafanywa hivi, atafanywa hivi. It's not actually, injili hata sio habari ya shetani pia. Injili ni habari ya Yesu constantly. Constant, kwa sababu nguvu ya kumshinda shetani hana mwanadamu, anayo Yesu aliyeko ndani yake. Kwa ukimfunulia mtu kitu kilichoko ndani yake, he come back with power. Lakini asipojua hicho, anakuwa very weak na anakuwa Mkristo ambaye kila siku ana uchungu, kila siku ana maumivu, na wataishia wengine kujinyonga baadaye. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao yamekuwa ni vitu externals badala ya internal, kilichoko ndani yake. Kwa tunaacha source of power, tunahangaika na matukio ya nje, tunaharibu. Ndio maana ufunuo wa Kristo ni ufunuo muhimu sana kwa mwamini, very important. Kwa ndio maana anasema nitaandika katika mioyo yao. Ataandikaje? Tunajua tumepewa roho ambayo huyo roho amemwaga upendo ndani yetu. Unajua lengo la sheria ukiangalia ni kwa ajili ya kudumisha upendo. Nenda kaangalia zile sheria kwenye amri 10. Utagundua upande wa kwanza ni mpende Mungu, upande wa pili mpende jirani yako.
Kwa tayari mtu ana shina la upendo ndani yake. Kwa nini? Roho wa Mungu ambaye sawa sawa na Warumi 5:5 ndiye anayemwaga, anayemimina upendo ndani ya mtu anaye. Kwa it make easy kwa huyu mtu kupenda. Hawezi kujiona ana chuki. This is very simple and yet powerful. Kwa ni muhimu sana. Kwa kilichoko ndani kina maana sana ndani ya mwamini. We have so, so much. Ndio maana mwamini akitakiwa kuamka asubuhi anasema hivi, sina hata alama ya dhambi wala harufu ya dhambi. Badala ya kwanza Mungu, oh nisaidie leo nisije nikakutenda dhambi. Swali gani hilo unaliwaza? Maana yake unawaza in weakness point of view. Badala ya kusema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndipo Mungu alivyoniweka mimi mbali na dhambi. Badala ya kusema dhambi haitanitawala mimi kwa sababu siko chini ya sheria, niko chini ya neema. Matokeo yake anaanza kufikiri tena, oh, like a victim. Unajua ukitembea katika hali ya hofu mara nyingi unakuwa attacked zaidi kuliko kutembea katika ujasiri. Siku moja nilikuwa napita Kariakoo miaka ya nyuma, na wakati napita Kariakoo kuna kitu ambacho nilikutana nacho cha ajabu sana. Nilikuwa natembea kwa unyonge, watu walikuwa hawanipishi na walikuwa wengi. Nilikuwa nasukumwa huku na huku, yani nayumba. Yani hakuna hata mtu mmoja aliyekupisha. Nika exercise tu kitu kimoja, nikasema mbona kila mtu ananiona wa kuonewa? Yani mimi ndo nikawa napisha watu, nasukumwa. Nikasema no, let me exercise something. Nikaanza kutembea kwa kasi, alafu nimeweka mabega namna hii, natembea kwa kasi. Ndugu yangu, nilipishwa. Watu walikuwa wanasogea nipite. Kwa nini? Nilikuwa napita kama mimi ndo namiliki Kariakoo nzima. Lakini mwanzoni nilikuwa napita kama mnyonge, unasukumwa, hata kuangusha utaangushwa. Sijui kama unaelewa. Jaribu tu kutembea kwa ujasiri, watu wanakupisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo it's very important. Nilikuwa nataka nikuonyeshe jambo la muhimu sana hapo. Kwa anasema wala anasema nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Anasema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao. Watu gani? Wale walio kwenye agano, hata aliye mkubwa miongoni mwao, hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Nami, angalia concept hapa, ndio maana hapa Yesu lazima aingie. Nami nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Angalia, kwa agano Jipya haliwezekani kama msamaha wa dhambi haupo. Ndio maana Yesu siku ile alipokuwa na wanafunzi wake kwenye ile meza ya Pasaka, walichokuwa anakifanya, alichukua mkate akaelezea maana yake, akachukua divai akaelezea kama I'm talking about mimi kufa. Akasema damu hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Kwa nini damu yake ilimwagika? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunapotaja damu, watu wengine wanafikiri, ngoja nikwambie kitu ambacho watu wengine wanafikiri. Tukisema damu, watu wengi wanafikiri damu ni zile vitu vyekundu vyekundu, yani ile ambayo ukitobolewa inatoka, ndicho anachozungumziwa pale. No, hapo tumetafsiri kwa akili zetu. Ukitafsiri kwa maandiko, nenda kwenye Mambo ya Walawi. Anasema na uhai wa mnyama uko kwenye damu yake. Anasema msinywe mnyama pamoja na damu yake. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba lugha ya kumwaga damu au damu kumwagika ni kufa kwa mtu, death. Kwa haimaanishi hiyo damu, kwa sababu kuna watu wengine wanapata shida, wanachukua damu ya Yesu wakijua ni zile red plasma na zile platelets na nini, wanamwaga kila kona wakijua ni alikuwa anamaanisha. No, no, no. Alikuwa anamaanisha kufa, death. Kufa, death. Ndio umesema umemwaga damu. Kwa mfano hata ukimnyonga mtu akafa bila kutoka damu, unaonekana mikono yako ina damu. Umewahi kusikia hivyo? Wakasema mikono ya huyu mtu ina damu, hata kama ulimpa sumu akafa bila kutoa damu. Kwa hiyo ni lugha ya picha. Damu ni lugha ya picha ya uhai wa mtu, uhai wa kiumbe. Kwa hiyo ukisema mikono ya huyu mtu ina damu, imejaa damu, unasema hivi ameua. Kwa Yesu aliposema hii ni damu yangu, he was talking about his life. Tukitafsiri maana ya damu kwenye Agano la Kale, damu ni uhai. Kwa Yesu alipokuwa anakufa alikuwa anatoa uhai wake. Sasa ukichukua uhai wa Yesu ukamwaga barabarani ili magari tairi za gari zikanyage ili msipate ajali, it's nonsense. It's nonsensical. It doesn't make sense. Haina maana hiyo. Well, Mungu anakulinda. Uhitaji kumwaga damu, utafute damu ya Yesu. Maana yake hapo unamchukulia Yesu kwa jinsi ya mwili wakati alikuwa anazungumzia uhai wake.
Kwa habari ya ulinzi, maandiko yako wazi kabisa ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Iko right kabisa. You can use that scripture. Iko mingine mingi. Malaika wa Bwana wanafanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Wao ni roho waliotumwa kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu, actually ambao ni sisi. So they have action ya kutulinda. Kwa hiyo kuna ulinzi mwingi sana. Acha kumwaga damu ambayo huielewi maana yake. Lugha ya damu ni lugha ya life. So damu iliyomwagika, lugha ya picha ni the life of Jesus that was taken away. Maisha ya Yesu yaliyokuwa yamechukuliwa. Hiyo ndo maana ya lugha, maana ya damu. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio anasema nitafanya agano, nasema dhambi zao nitawasamehe na uovu wao sitaukumbuka tena. Ndio unaenda kwenye Luka 24 mstari wa 44 mpaka 47, Yesu anaeleza the same thing. Anaeleza the same thing. Anasema haya mambo ya kwamba mimi nilikufa na kufufuka yafundishwe kwa watu wote kutokea Yerusalemu mpaka kwa mataifa yote, na kwa mahubiri hayo watu hao wapate toba iletayo ondoleo la dhambi. Response ya Petro ikawa the same. Siku ile ambayo Roho wa Mungu alishuka akahubiri the same thing kama alivyosema Yesu. Akasema tutendeje basi wale watu? Petro akasemaje? Akasema tubuni na mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Umeona kilichotokea? Haikuishia hapo tu, wakaenda mbele pale. Sehemu nyingine pale akauliza tena wale watu walipoumia mioyo yao, akamwambia tubuni ili dhambi zenu, ili mpate msamaha wa dhambi, ili mpate ondoleo la dhambi. Petro akapiga the same. Sasa tumepiga huko kwingi sana na tumeona mambo ya ajabu sana. Kwa Agano Jipya inabeba content ya muhimu sana ambayo ni uhai wa Yesu Kristo, ndio uliotengeneza Agano Jipya. Kwa Agano Jipya ni matokeo ya uhai wa Yesu. Sasa ukipita kwenye Waebrania utafurahi sana. Ambapo ngoja tupite Waebrania 8 ambayo hiki kitu kimetabiriwa. Waebrania 8, powerful. Oh yeah, Waebrania 8 kuanzia mstari wa 7. Waebrania 8 kuanzia mstari wa 7 anasema, sasa naomba tuanze juu. Okay. Tuanze hiyo 7. Okay. 7 na 6. Tuanze 6, Waebrania 8:6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa kuna agano bora kuliko lingine, kuna agano lenye ahadi bora kuliko lingine. Very powerful. Anasema hivi, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalifuata na lile isingalitafutwa kwa lile la pili. Kwa anasema kama lile agano ambalo Mungu aliagana na Wayahudi na Waisraeli lisingekuwa na upungufu, Mungu asingefanya second plan ya agano jipya. Mungu asingefanya kuwepo kwa agano lingine kama ile ilikuwa perfect. Una haja ya kutafuta plan A, B kama plan A ina work perfect. Kwa ile haikuwa perfect kwa sababu tunajua kwamba alivunja. Maana lile la kwanza, mstari wa 8, maana awalaumupo asema. Amewalaumu wapi? Kwa kinywa cha nabii Yeremia, tumetoka kusoma Yeremia 31 kuanzia mstari wa 30. Kwa kinywa cha nabii Yeremia anasemaje? 31 31. Hapa anakotiwa Yeremia. Asema maana alaumupo asema, angalia siku zinakuja, just tulivyo copy kule. Asema Bwana, nami nitayatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono na niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Kwa lile agano lilikuwa na terms and conditions ambao mwanadamu alishindwa kufulfill. Kwa lengo la agano la kale ni kumleta mwanadamu nafasi ambayo atashindwa kufulfill, ata cry for mercy, atasema nahitaji msaada wa Mungu. Ndipo Mungu analeta agano ambalo mwanadamu ataweza kuliishi. Atawezaje kuliishi? Kwa sababu inamhitaji Mungu afanye mwenyewe. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao, nitawasamehe uovu wao, sitakumbuka. Mungu anasema I will do. Hiyo ndo raha ya agano jipya. Agano jipya ni product ya Mungu, lakini soma agano la kale. Agano la kale linaeleza anachotakiwa kufanya mwanadamu ili Mungu afanye. Agano jipya ni Mungu anafanya ili mwanadamu apokee. Nenda kasome. Anasema Usiwe na miungu mingine, usifanye hivi, usifanye hivi. Alafu ukiweza haya yote, ndio Mungu anasema wow, you are good to go. Sasa wanadamu wakaingiwa na kimeo, walilivunja lile agano. Kwa hata leo Wakristo ambao wanahubiriwa ile agano, kwanza wanahubiriwa kitu kibaya sana. Leo nilikuwa nasoma kwenye Wakolosai nikashtuka. Anasema watu wanaofundisha mambo kama hayo wanaabudu malaika. Nikasema, eh? Nasema kuna kuabudu malaika tena? Nikaanza kutafuta baadhi ya maeneo. Kesho nitakuonyesha kwa nini anasema kuabudu malaika. Kwa sababu najua ujumbe wa Musa ni ujumbe wa malaika, sio ujumbe wa Kristo. Na kwenye Waebrania 1 tumeambiwa kwamba Kristo yuko juu kuliko malaika. Hata malaika wenyewe wanamsujudu. Alafu sisi tunawacha ujumbe wa Kristo, tunauchukua ujumbe wa malaika. Sasa anaeleza ya kwamba halitakuwa agano lile lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika niwatoe nchi ya Misri. Anasema mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Kule amesema katika mioyo yao, na katika mioyo yao nitaziandika. Okay, actually iko chini hapo. Na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana. Have relationship with God because they have it through Jesus. Maana wote watanijua tangu mtoto hadi mkubwa wao. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao. Kwa ataondoa kilichokuwa kinatenga uhusiano wa mtu na Mungu, na dhambi zao sitazikumbuka tena. Anasema kwa kule kusema agano Jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kuukuu maana yake ni expired. Ukiangalia tafsiri ya root word ya hili neno ni sawa na kusema lime expire, ndo kuukuu. Ukivaa nguo kuukuu unachekwa, sababu nguo kuukuu ime expire, haifai kutumika tena. Lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ni karibu na kutoweka. Maana yake imebaki tu nafasi ya kuwekwa kwenye dustbin. Kwa lile agano limetoweka, limetoweshwa. Kulifuata ni sawa na kufufua kitu kilichokufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia namna hiyo. Kwa Yesu alifanya kazi ya kuponya siku ya Sabato kwa sababu alikuwa na uzima ndani yake, alikuwa anaonyesha kitu ambacho alikuja kufanya. Sabato haikumsaidia mtu, lakini Yesu amekuja kuonyesha Sabato yenyewe ni nini, raha ya utulivu ni nini. Kwa amekuja kuonyesha kwamba mimi ndio fulfiller, ili mtu asiishi tena kwa kushika siku, kwa kushika miezi, bali anishike mimi. Ndio maana wakati mwenye shida anapata shida siku ya Sabato, Yesu anamsaidia kwa sababu anayehitajika ni yeye, sio siku tena. Kwa sababu ndicho alichokuja kufanya kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi hiyo kwa sababu ya nani? Aliishi katika agano Jipya. Na agano Jipya ni agano ambalo linaendeshwa na kuwa driven na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni roho wa upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Hilo ndio jina lake. Mungu ni pendo. Hiyo ndio tabia yake. Kwa ndio maana Yesu alionyesha upendo siku ambayo watu wanang'ang'ania kushika sheria. Sheria inakufanya usiwe kwenye mahusiano, lakini upendo unakufanya ukae kwenye mahusiano mazuri na Mungu. Anasema Mungu ni pendo, naye akae katika pendo amezaliwa na yeye. Kwa kama Mungu ni pendo, anatakiwa awe katika hali ya kupractice upendo ili tumuone ambavyo amejaa upendo. Ndio maana akaponya siku ya Sabato, ndio maana akawasaidia wakoma, ndio maana akawasaidia waliokuwa na issue ambao wanaitwa najisi, kama mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Sasa leo nataka kidogo tupite jambo la ajabu hapo, ambapo jana niliwaambia tukasome mambo ya Walawi 13 na 15. Leo nipitia pia na 14 kuona muunganiko. Mambo ya Walawi 13 inaonyesha aina zote za ukoma na magonjwa ya ngozi na namna ambapo watu walikuwa wanatengwa kwa sababu ya magonjwa hayo. Walikuwa wanatengwa wala walikuwa hawasaidiwi. Kwa kuhani akisha kuchagua akagundua una ugonjwa, unaambiwa kaa mbali. Jambo lingine unaloambiwa ni kwamba unatakiwa uvae nguo ambayo watu wakiona kwa mbali wakujue ya kwamba una ukoma. Kwa kuna nguo za wakoma zilikuwepo. Haikuishia tu hapo, lakini ulikuwa ukipita mtaani, kama unapita kukatiza sehemu, inabidi uongee. Uongee nini? Useme mimi ni najisi, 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 ili watu wasikusogelee. Na imagine kama tungekuwa ni kitambo hiki tunapanda daladala, alafu kuna mtu mwenye ukoma ambaye anaishi chini ya sheria. Unajua kinachotokea? Haruhusiwi kupanda daladala.
Au akisogea mjini anapiga mimi najisi. Ndio maana walikuwa wanatengwa, wanakaa mbali na watu. Hiyo ndivyo sheria ambavyo ilikuwa ina operate. Lakini Yesu akaenda juu ya sheria, akafanya tofauti na ambavyo sheria ilikuwa inafanya. Kwa sheria ilikuwa ina reveal udhaifu wa yule mtu na haiwezi kumhudumia. Baadaye yule mtu akipona anakuja na vitu kadhaa, ikiwepo njiwa, kama ana mbuzi, ana nini, anakuja na sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya Yesu Kristo, sababu Yesu ndiye aliyeteketezwa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo ili kwa ajili ya yule mtu, alafu kuna njiwa mmoja anamwachia akisema ili ugonjwa usimpate tena. Wanamwachia, anachovya kwenye damu, alafu anamwachia. Kama umesoma kwenye Mambo ya Walawi 13. Kwa that's very important. Ilikuwa ni hard kwa mtu mwenye shida kusurvive kwenye Torati. Lakini ndani ya Yesu Kristo mtu mwenye shida anaponywa. Ndio maana neema kazi yake ni kuwasaidia wenye udhaifu. Ndicho alichoandika Paulo katika Warumi 5 mistari ya mwisho ile pale. Anasema dhambi ilipozidi kuwa nyingi ndivyo neema ilivyokuwa nyingi. Kwa dhambi ilipokuwa inaongezeka ndipo neema ilivyokuwa kuwa nyingi. Kwa kazi ya neema ni kusaidia, sio kuangamiza. Kazi ya Torati ni kuonyesha hukumu na kuleta mauti, which is a different way of approach ambayo Yesu alioperate. Ndio maana makahaba walikuwa ni watu ambao hata kwenye makusanyiko hawalikuwa waruhusiwi kanyaga. Mafarisayo walikuwa wanawajua makahaba wakoje na hawakutakiwa kujichanganya na watu. Yesu walikuwa wanaweza kumsogelea Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yeye ndio mwenye dawa ya ukahaba unaowatesa wale watu. Kwa alikuja kuonyesha upendo wake mpaka kwa makahaba. Ndio maana akaenda kwenye nyumba za Mafarisayo, Masadukayo. Masadukayo, no, hawa watu wanaitwaje? Watoza ushuru, the publicans. Watoza ushuru walikuwa wanajulikana kama, ukimwona tu mtoza ushuru anaonekana kama huu ni mdhambi, huu ni mwenye dhambi. Ndio maana aliingia kwa Zakayo, mambo yakawa bam bam, wokovu ukaja kwenye ile nyumba. Ilikuwa ni lugha ya upendo wa Mungu. Akajichanganya kwao. Yet Mafarisayo walikuwa wanapata shida sana wakimuona Yesu. Mafarisayo wachache kama wakina Nikodemo ndo walikuwa wanamkubali Yesu. Na hata walikuwa wakienda kumuona kwa sababu ya kuogopa wanadamu, walikuwa wanaenda kwa siri. Soma Yohana 3 kumuona ili wapige naye angalau waulizane kidogo habari za ufalme. Anamhubiria habari za wokovu kwenye ukisoma Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza utagundua Yesu alikuwa anahubiri injili ya kweli kwa Nikodemo. Hiyo mistari tunayotumiaga Yohana 3:16 ni maneno aliyokuwa anamwambia Nikodemo. Mpaka 18 huko chini anazidi kuongea na Nikodemo. Anamwambia kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Alikuwa anahubiri habari za mauti yake, kwa sababu habari za mauti yake ndio inayoleta msamaha wa dhambi. Kwa Nikodemo kama aliamini alichosema Yesu, maana yake alikuwa mwamini kabla Yesu hajafa. So aliamini kile ambacho Mungu atakuja kufanya. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwa ndicho ambacho Yesu alikuwa anafanya. Kwa sasa hiyo habari za mtu kwa hiyo kuna operations aina mbili, sheria ya dhambi na mauti na sheria ya uzima wa roho au uzima katika roho, ambayo sheria ya uzima katika roho ndio sheria ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Angalia Mathayo 8. Tumsome mwenye ukoma mmoja, Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Nasoma tu hapa kidogo. Anasema, naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Kwa lugha rahisi, Torati angeenda kwa kuhani akamuonyesha kwamba nina ukoma, yule kuhani angempa kanuni za kujitenga na watu na namna ya kutembea kama mkoma maisha yake yote. Lakini alipoenda kwa Yesu, Yesu alichokifanya alimtakasa na ule ukoma. Alimtakasa na ule ukoma, alimsafisha, kitu ambacho sheria haikuweza kufanya. That's very important. Ngoja tusome na habari za yule mwanamke. Yo, kama umesoma Mambo ya Walawi 15 ambao nataka tuzungumze baadhi ya mambo. Kwenye Mambo ya Walawi 15, mwanamke alikuwa akiwa kwenye siku zake hatakiwi kujichanganya na watu kabisa. Kwanza kama ingekuwa leo asingetakiwa kwenda kanisani. Asingetakiwa hata kwenda sokoni akagusana na watu.
Maana akiwa hivyo ni najisi. Lakini pia akinigusa mimi au akakugusa wewe, naona unakuwa najisi siku nzima mpaka jioni. Unatakiwa ukanawe. Kwa unajisi ulikuwa ni unaweza kuambukizwa. Ulikuwa unaweza kuambukizwa kabisa. Kwa changamoto ikawa ni kubwa. Sasa akiwa ana shida kama huyu mwanamke ambaye miaka 12 alikuwa ana shida ya kutokwa na damu, maana yake miaka 12 asingekutana na mtu. Sehemu nyingine mwanamke alikuwa hatakiwi hata hakutakiwa hata kuna nini. Hiyo nyumba, hiyo sehemu anayokaa alitakiwa akae peke yake akiwa kwenye siku zake hizo. Ajifiche kabisa. Kwa sababu akimsogelea mtu tu kimeo, na wewe unakuwa najisi. Huwezi kwenda mbele za Mungu, kwa sababu ukienda mbele za Mungu according to sheria huwezi kurudi salama. Kuhani ndo kabisa hataki kumsogelea kwa sababu atashindwa kwenda kufanya huduma ibadani kwenye nyumba. Sasa kwenye hekalu. Sasa hizo kulikuwa na changamoto lukuki, lakini alipomuona Yesu kuna imani ambayo ilidevelop juu ya Yesu. Watu wanaulizaga Yesu anaposema imani yako ni kubwa anamaanisha nini? No, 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 no. Anachomaanisha sio kwamba alikuwa amejimwamba fai akasema hapa Yesu lazima aniponye kwa imani hii niliyo nayo. No, alivuka torati akaja kwa imani. Alivuka matendo ya sheria akaja kwa imani. Kuvukaje maana yake? Alikuwa hataki kumgusa vazi kwa sababu unamgusa Mungu. Ukimgusa Mungu anatakiwa upigwe shoti ufe. Lakini Yesu akaja kudhihirisha kwamba above the law au under grace, God is gracious. Hata akiguswa na mwenye dhambi, yule mwenye dhambi anatakasika badala ya yeye kuchafuka. Sikiliza, watu wengi wanaamini Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo wenye dhambi hawataki kumsogelea. Hiyo ni lugha ya kisheria, lugha ya kitorati. Kwenye lugha ya Agano Jipya, Mungu amewasogelea wenye dhambi. Yeye mwenyewe amesema nitakuwa Mungu wao, nitaandika sheria zao, nitafanya, nitaingia katikati yao, nitaingia kwenye moyo wao. Mungu ndiye amefanya hivyo. That's the new covenant. Kwa sababu agano ambalo mwanadamu alitakiwa afanye mambo, mwanadamu alilivunja. Agano ambalo Mungu anafanya mambo haliwezi kuvunjika milele. Hili ndio agano la milele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema nitafanya, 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 nitafanya. Ndio maana ni muhimu sana. Ndio maana makahaba walikuwa wakimsogelea Yesu hawapigwi shoti. Masadukayo na Mafarisayo walikuwa wanasubiri Yesu kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Wanamuona anatenda miujiza, wanajua anatumiwa na Mungu, walijua akisogelewa wafe. Matokeo yake ni kwamba walikuwa wakimgusa Yesu na nywele zao. Angalia yule mwanamke alikuwa anamgusa Yesu na nywele zake. Wonderful. Unamwona yule mwingine yani vitu vingi sana. Unamwona anaingia kwa Zakayo. Angalia, Mungu ni mtakatifu ili atakase, sio Mungu ni mtakatifu ili aogope. Ilichofanya hasira iwepo ni sheria. Walikubali agano ambalo lilihitaji wao wajitahidi kufanya, wajitahidi kumpendeza Mungu. Matokeo yake wakaangukia katika vimeo, wakawa kila siku wanapigwa, kila siku wanakufa. Kwa hiyo Mungu akasema hiki kitu kitawamaliza hawa. They need a better covenant. Kwenye hii better covenant, mimi ndo nitakuwa the major player, wao watakuwa the major receivers. Wao watakuwa ni recipient, mimi nitakuwa ni giver. Haleluya. Kwa ndio maana Mungu akamtoa mwanawe. It is all about giving, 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 giving. Mwanadamu anafanya receiving, receiving, receiving. Ndio maana anasema wale waupokeao wingi wa neema yake watatawala katika upya wa uzima. Waupokeao, wanao lambano, wanao receive, wanao catch up what? The grace of God. Wao ndio wanaotawala. Haleluya. Kwa hiki ni kitu cha ajabu sana. Kwa sasa ukisoma kwenye hiyo mambo ya Walawi utakutana na vitu vigumu sana ambavyo vingewatesa wanawake leo kama ingekuwa inafanyiwa kazi. Yet watumishi wengi hawawezi kuelezea kwa sababu wakiona mambo ya Walawi 15 wanakimbia. Lakini haitakiwi kukimbia, wanatakiwa tuelewe implication yake. Kwa nini ilikuwa ngumu hivi? Ilikuwa ngumu hivi ili kumfanya mwanadamu ashindwe, kwa sababu Mungu hakuwahi kuplan agano la kale au agano la sheria au la torati liwe la Mungu, liwe plani yake. Haikuwahi kuwa plani ya Mungu. What is the plan of God? Plani ya Mungu ni watu wahesabiwe haki bure. Plani ya Mungu ni yeye kuwa na mahusiano na Mungu. Angalia tangu mwanzo, Mungu amewaumba akataka kuhusiana nao all the time. All the time. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Mambo ya Walawi 15, na kama ulisoma nitapita tu kuangalia baadhi ya mambo machache hapa. Hallelujah. Sasa ni mambo ya ajabu sana, mengine hata unaweza ukakimbia kuyasoma. Mstari wa 22 anasema hivi, mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Aliyegusa. Angalia kwenye kitanda. Maana kama mnalala kitanda 6 kwa 6, mko watoto watatu kwenye familia moja na mmoja ana shida, yuko kwenye ana unajisi. Anasema na mtu yeyote atakayelala na mstari wa 23, kwamba ni katika kitanda au chochote alichokilalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali kama hiyo, people run away from you kwa sababu hataki kuwa najisi kama wewe. Sasa haya ni mambo ya hatari sana. Kwa baadaye anamueleza mambo ya kufanya. Mstari wa 29, atajipatia hua wawili, makinda wawili wa njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na kwa ajili ya kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi wake. Sasa unaangalia mambo mengine anayozungumza pale. Ndio maana anasema kuna mwanadamu mmoja tu ambaye ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo peke yake ndio mpatanishi. Kwa maana hii damu ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Damu ya wanyama iliyokuwa inamwagika ni picha ya Yesu Kristo. Sasa kwenye hiyo Mathayo 9 tunasoma habari za huyu mwanamke mstari wa 20. Mathayo 9 mstari wa 20. Haleluya. Mathayo 9 mstari wa 20. Anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Angalia, hajasema nikigusa upindo wa vazi lake atakuwa najisi. Unaona mwanamke alikuwa na imani gani? Imani ya Mafarisayo. Mtu aliye katika unajisi wake akimgusa mtu mwingine ananajisika, yule aliyeguswa. Mwanamke huyu alikuwa anaamini nikimgusa Yesu nitasafika. Is that very powerful? Yes. Thank God for his love. Anasema kwa maana alisema moyoni mwake nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Angalia kilichotokea. Akapona tangu saa ile ile. Kwenye account zingine za maandiko ya Yesu akiwa duniani, wengine wanasema hivi, Yesu akasema nasikia nguvu zimetoka. Angalia, anasema nasikia nguvu zimetoka, lakini sio kwenda kudestroy. Nguvu zimetoka kuponya mwanamke aliyekuwa anaumwa. Umeona? Watu wengi wanajua nguvu za Mungu ni deadly. Yaani usichezee nguvu za Mungu wewe. Unazijua nguvu za Mungu wewe? Nguvu za Mungu kazi yake ni ku bring life, not death. Matumizi sahihi ya nguvu za Mungu sio kuulia wachawi, ni kuponya. Matumizi sahihi ya nguvu za Mungu sio kulia majirani zako, ni kuponya. Matumizi sahihi ya nguvu za Mungu sio kuua biashara za watu wanaokuchukia, ni kuponya. Matumizi sahihi ya nguvu za Mungu sio kuwaombea adui zako ili wafe. No, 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 big no. Tutaimba ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa jionee kwa macho. Maana yake aumie. Hiyo ni matumizi mabaya ya maombi. Sasa imagine sasa unaomba ubarikiwe alafu yeye anaumia, yeye aumie alafu ghafla akatoboa kuliko wewe. Kumbuka na yeye anamuomba Mungu. Na huyo Mungu sio baba yako peke yako. Sasa kwa sababu wewe huenendi kwa upendo, lazima ufe na jealous. Maana watu naoombea mabaya ghafla wakasprout. Yule mtu ambaye unasema huduma yake ife, isifike mbali, unakomea na komesha, ghafla anang'aa. Ndugu yangu, utapata ugonjwa wa moyo. Ndio maana waamini hawawezi kuwa na stress. Kwa nini? They don't go after flesh. Hawaendi katika nia ya mwili ambayo ndani yake inazaa chuki, inazaa maumivu, inazaa unnecessary stress. Wanaishi katika upendo wa Kristo. That's very important. Kwa muamini ni kiumbe wa ajabu sana. Kwa anasema hapa jambo la muhimu sana ambalo nataka nimalizane nayo.
Anasema kwa maana alisema moyoni mwake, kwa hiyo Yesu alisema moyoni mwake, nikigusa upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akasema imani yako. Angalia imani yake. Imani yake ilikuwa contrary na imani ya Mafarisayo. Sasa watu wengi leo kwa sababu hawaelewi, wanashindwa kuelewa utendaji kazi wa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kingine. Ukisoma kwenye nafikiri Luka 7, kwenye yule mwanamke ambaye alimsafisha Yesu kwa nywele zake na ile nardo safi yenye marihamu, actually lugha za Kiswahili, lakini ningesema tu ni perfume kwa lugha rahisi sana ili usipate tabu. Alimsafisha Yesu na perfume ya bei ya ghali sana, akasafisha miguu yake. Angalia Mafarisayo concept yao wanavyosema. Yesu angekuwa nabii angemjua mwanamke huyu kwa sababu ni mwenye dhambi. Kwa Mafarisayo walijua kazi ya manabii ni kufunua dhambi. Yesu anawashangaa. Sio kwa uponyaji au msamaha wa dhambi walikuwa hawajui kabisa. Kwa msamaha wa dhambi ni lugha nzuri sana ya Agano Jipya. Mahubiri ya msamaha wa dhambi ni mahubiri ya Agano Jipya kabisa. Many people don't understand that. Ndio maana hata leo ili mtu aonekane nabii wa Mungu ni mpaka awe anahubiri habari za dhambi, anafunua dhambi, anaona dhambi. Kama haoni dhambi, haoni madhaifu ya watu, haoni shida za watu, sio nabii. Yesu alipata hiyo, akaambia huyu angekuwa nabii angejua mwanamke huyu ni mwenye dhambi. Yesu alijua yule mwanamke ni mwenye dhambi. Yes, hakufunua dhambi yake, alifunua upendo wake, na yule mwanamke akapokea upendo wake. That's the opposite ya sheria. Watu wengi leo kinachosumbua ni hicho. Hata leo watu wengi, angalia, nikianza kuhubiri habari za moto, mtakufa ninyi, mtaungua, mtafanywa nini, nitapiga vitu vikali vikali ambao mtu akisimama hapa analia Mungu nakufa jamani. Nikipiga hivyo ndo naonekana mhubiri wa kweli. Mhubiri wa kweli. Ukianza kuachana watu live nini na nini, naonekana now that's the preacher man. Huyu ndo mhubiri kutoka kwa Mungu. Nilikuwa nafuatilia mhubiri mmoja, alikuwa anahubiri, actually alikuwa anahubiri uongo, lakini kwa sababu alivyokuwa anasema, alikuwa anaongea mambo makali sana kwa wale watu, kwa jinsi alivyokuwa, lakini hakuwa anamfunua Kristo kabisa, alimuignore 100%. Aliwahakikishia watu wa kwamba lazima wajitahidi kwa jitihada zao kushinda dhambi. Watu wote wakainama. Alafu ghafla nyumba nzima, kanisa zima wakajiona wenye dhambi. Watu wanao comment, huyu ndo mtumishi wa Mungu sasa. Huyu ndo mtumishi wa Mungu sasa. Kwa sababu ukihubiri sheria ya dhambi na mauti, watu wataona mauti mbele yao. Sikiliza, bad enough you are killing them, you are not giving them life. Fundisho la Kristo ndilo linalompa mtu nguvu ya kutembea katika ushindi siku zote. Ngoja nikwambie, mimi nimewahi kufundisha habari za jehanamu sana, pengine hata kuliko wewe sana. Lakini baada ya muda kuacha wale watu wote walirudi nyuma. Wanarudije nyuma? Ukimhubiria leo habari za jehanamu akaelewa sana, ukapiga, kuna namna watu wanaposoma kitabu cha Ufunuo, huko mbele tutaifundisha. Kuna namna watu wanaposoma kitabu cha Danieli, ikishasomwa tu namna ile, kuna namna yao ya kuisoma. Ghafla watu wote wanajiona hakuna hata anayestahili. Yes, hiyo ndo kazi ya sheria. Lakini ikifika hapo hawasaidii namna ya kushinda kwa wale watu, kwa sababu hujawafunulia upendo wa Mungu. Unajua kitakachotokea baada ya muda, maisha yakiendelea, wanaanza kusahau mambo yale uliyoyasema. Ile hofu inaendelea kuondoka. Alafu kwa sababu ndani yao hawana mizizi, ndani yao hawana neno la kweli, kinachotokea ni kwamba wanarudi mwanzo tena. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwahi kupokea nguvu ya kusaidia kushinda dhambi. Hawakuwahi kuwa kama Zakayo ambayo Yesu alikuwa tu amekaa pale. Yesu hakutaja hata neno moja inaitwa dhambi itakuwa, Zakayo lazima ufe. Alikuwa tu pale ndani ya nyumba ya Zakayo. Kukaa tu ndani ya nyumba ya Zakayo, mambo yakabadilika. Zakayo anashangaa, God in my house? Nilikuwa namsikiaga tu jamaa, yaani na ukubwa wake wote na kufuata na mamilioni, kaja kwangu mimi mwenye dhambi. Kama alivyosema Petro. Ngoja nikwambie, hata wenye dhambi wenyewe hawamtaki Mungu. Wenye dhambi wengi hawamtaki Mungu. Ndio maana Yesu alipofanya miujiza kwa Petro, Petro akasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Unaona concept ya watu wengi. Kwa watu wengi wanajua ukikutana na Mungu run away, kwa sababu Mungu atafight na wewe kwa sababu ya dhambi. Yesu akamwambia njoo, nitakufanya kuwa mvuvi wa wavu.
wa watu. Imagine sehemu ambapo mtu amekutana na Mungu alafu anaidhihirisha dhambi yake badala ya kudhihirisha upendo wa Mungu, badala ya kumuona kama Mungu mwenye upendo. Kuna concept aliyokuwa nayo ambayo haiko sawa, ambayo Petro hakuingamua. Akamwambia, Bwana, ondoka kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Bwana alichokifanya hakuondoka. Good news. Yesu akamganda. Yesu anamganda mwenye dhambi. Yaani pale ambapo unajiona mwenye dhambi ndo anakuja zaidi. Hiyo ndo kazi ya neema, inakufuata ikutoe kule. Rafiki yangu mmoja ameimba, hakusaidii hata ukiwa kwenye dhambi yeye yuko pamoja nawe. Hakusaidii kuitenda bali yupo akuokoe. Ndio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kufunua dhambi. Kazi ya Mungu ni wokovu. Salvation belongs to God. Salvation is the work of God. Salvation is a function of God. No man can save himself. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala haikutokana na jitihada zetu. Mtu yoyote asije akajisifu. Mtu yoyote asije akajimwambafai ya kwamba Mungu mimi nimestahili. Leo nilikuwa natafakari kitu cha ajabu sana. Wakati nasoma ile habari Yesu anaongea na Yesu alitoa mfano ya watu ambao walikwenda mbele zake siku ile. Wakamwambia, Bwana, nilitoa mapepo kwa jina lako. Bwana, nilitoa unabii kwa jina lako. Bwana, niliponya wagonjwa kwa jina lako. Alafu akasemaje? Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Nitakwambia kwa nini aliwaambia ondokeni kwangu. Wale watu walitaka wapate nafasi kwa Mungu kwa kutumia kazi waliofanya, the works of the law. Wamesema, ni kama mimi nasema, namwambia Mungu, naomba unikubali mimi. Kila siku nimekuwa nikifundisha Facebook, ninaomba unitoe. Maana yake na ignore wema wake wote. Mungu ataniambia, sikiliza Mungu atakaponiambia, mbona leo umeanza saa 3:05 hukutimiza yote? Umeona sasa nimeingia chaka tayari. Kwa nikileta tu sheria, sheria itanihukumu immediately. Mbona hukuandaa notice vizuri? Si unataka kuhesabiwa haki kwa sheria? Ngoja niikaze. Ndio maana mtu yeyote aliye chini ya sheria anatenda maovu. Ndio maana nasema Yesu, siwajui, no relationship, I don't have relationship with you. Ondokeni kwangu mtendao maovu. Kwa alikuwa anaonyesha kwamba kuna watu watamtumikia Mungu kwa matendo ya sheria. Wakikutana naye watanamwambia, Mungu niliponya wagonjwa, Mungu nilifufua wafu, Mungu nilifanya hivi, kwa hiyo nipe nafasi. Hiyo inaitwa nini? Unataka kujihesabia haki kwa ulichokifanya. Sikiliza, Mungu anakutapika immediately. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko against na torati, kwa sababu Yesu alishaifia. Kwa hiyo unapoifufua unafanya ibada ya malaika, unaonyesha kitu ambacho ni kibovu, unaonyesha sumu ambayo kwanza itakuhukumu wewe. Kama ambapo alipompeleka yule mwanamke, wakamwambia Musa alisema wanawake kama hao wapigwe mawe mpaka wafe. Yesu akamwambia asiye na dhambi, ali lift up sheria, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Yesu amemaliza tu haya maneno akainama chini, washikaji wote wakatawanyika, kuanzia mzee mpaka mtoto. Kwa nini? Kwa sababu sheria itakuhukumu. Don't raise it up. Nenda kwa Yesu mzima mzima. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, unamuhitaji yeye tu, full stop. Ukiongeza kingine unatapikwa. Usiombe kama Farisayo, natoa fungu la 10 ya mapato yangu yote na nafunga mara 2 kwa wiki. Mambo mazuri kabisa hayo, lakini ukishatumia tu matendo ya sheria, ukitumia tu maagizo kama hayo, unaingia kwenye mtego, unamuignore Christ. Jehanamu inakuhusu, shida moto inakuhusu, uhusiano wa Mungu haupo na wewe kabisa. Umeanguka kutoka kwenye hali ya neema. Hallelujah. Kwa hiyo it's very important every day kujua ya kwamba ukitaka kuiheshimu torati, mwishie Kristo. Sababu anayeheshimu torati sio anayefundisha torati. Anayeheshimu torati ni yule anayefundisha Kristo. Nikisema sitaki kuishi chini ya torati ni kwa sababu naikubali kazi ya Kristo. Kama naikubali kazi ya Kristo, maana yake nimeiheshimu torati.
Nimegundua ya kwamba chini ya Torati siwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nimekuja kwa Kristo ili Kristo anihesabie haki bure, anipe na uwezo wa kuishi maisha matakatifu yatakayoonyesha hali yangu ya ndani ya Mungu ilivyo, na ndivyo ambapo ninaishi kutokea ndani. If kama hiyo haitaonekana, ndugu yangu, you have lost, unakuwa umepotea kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye siku zote anatufundisha na tumekuwa na moyo wa kusikiliza na kuelekeza mioyo yetu kusikia zaidi juu ya yale ambayo anatuelekeza. Kwa hiyo ningesema mambo machache kama hayo. Mungu awabariki sana kwa kuungana na mimi siku ya leo, na kesho tutaendelea. Nimewauliza juzi likizo tuanze lini, bado hamjanijibu. Naomba leo mniandikie likizo tuanze lini. Tujipe angalau siku ngapi za likizo kwanza. Msipokubali likizo, mimi nitaendelea kupiga shule. Bwana asifiwe. Ya, labda niwape wengine nafasi ya kukusanya mabando ya kutosha zaidi. Tumeelewana? Tumeelewana? Haleluya. Kama una jambo ambalo nataka tumuombe Mungu na nataka tuombe dakika hii, na kwa kila mtu ambaye ana uhitaji wake hapo ulipo, hata usiponiambia baba yako anasikia. Kwa let's just talk to our father na kusema mambo kadhaa ya upendo kabisa mbele ya baba yetu anayetupenda. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa session nzuri sana ya mafunzo na mafundisho. Asante kwa sababu ya kila mtu anayesikia. Tunaufunua moyo wako na upendo wako. Huko mbele najua kuna mambo mengi zaidi ambayo umeandaa, lakini kwa sababu ya haya tunajua kuna mtu ambaye moyo wake umekuelekea zaidi, amekupenda zaidi, ameonyesha jinsi ulivyo mwaminifu na umefanya haya yote kwa njia ya Yesu Kristo. Kama kuna ugonjwa wote unaomsumbua, natamka uponyaji dakika hii katika jina la Yesu. I am not going to struggle to pull it out. I know by the grace of God yeye ni mzima dakika hii katika jina la Yesu. Kama kuna kitu ambacho kinampa stress, natamka stress ile ikaondoke katika jina la Yesu. Lakini pia akakutana na mahitaji yake yote kwa neema yako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya upendo wako, uaminifu wako, fadhili zako ambazo ni za milele. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona leo. Wadau wengi sana nimewaona leo. Mungu akubariki sana. Lightness, nimefurahi kumuona. Humphrey, Mungu akubariki. Dawson, Mungu akubariki. Wow. Wow, Mungu awabariki sana. Beatrice, Mungu akubariki sana. My brother George, nimefurahi kukuona leo. Wow, nani? Katarina, Mungu akubariki sana. Latifa Sambagi, Mungu akubariki. Wow, Mungu akubariki sana. Judith. Wow. Mungu awabariki sana watu wote ambao walikuja na kushirikiana leo na sisi. Nimewauliza swali moja tu kabla mjaondoka. Likizo tuanze lini na likizo ya siku ngapi? Au mwalimu amue likizo? Basi kesho nitatangazia likizo itakuwa ya siku ngapi na itaanza lini. Niwauliza nifanye after 30 days au 60 days. Hamna mtu anataka likizo hapa. Jamani, I love you and God loves you so much. I understand in the deepest of my heart. Mungu awabariki sana. Amen.